Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia na kunionyesha. Ilikuwa tarehe 4 ya mwezi wa pili hii mwaka wa 2023. Bwana Roho wa Mungu akanifunulia hili neno, akanionyesha. Tazama. Nilipotazama nikamuona mtu mwanamke anakuja, akasema hivi: mimi nilimuomba Mungu. Nilipomuomba Mungu ili anijibu mahitaji yangu, nikamuomba kwa muda mrefu sana. Bwana akiniahidi kwamba atanitendea, lakini muda ulipita mwingi bila Bwana kujitokeza na anijibu. Mara moja ule mtu akagazibika, akasema basi mimi naviacha vya Mungu, najiendea zangu nikatafute makazi na mengineyo, kwa sababu Bwana hakunijibia. Mimi naachana na vya Mungu na mambo ya Mungu, naenda kujitafutia zangu kazi za kufanya, nifanye mambo yangu, sitaki tena kufuata vya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliposema hivyo, Roho wa Mungu akanifunua macho, angalia sura yake, amesirika, amesikitika, kwa sababu Bwana hakumtimizia kwa mapenzi yake kwa muda ambao yeye alitaka kwamba Mungu amtendee. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia kwamba hawa watu niseme nao ambao wako wanaomba Mungu kwamba awape matakwa yao, kwamba Mungu awajibu mahitaji yao. Ni vizuri kumuomba Mungu, ni vizuri, lakini Bwana huwa hasurutishwi. Usimshurutishe Mungu, omba na usubiri. Usitake kwamba uliomba mwaka mmoja au mwezi au siku ngapi, kisha pale pale Mungu apita naendea mapenzi yako. Hapana. Roho wa Mungu akaniambia, zungumuza na hawa watu, uwaambie hivi: je, Yesu hakuacha anatufundisha sala ya Baba yetu aliye mbinguni? Je, Yesu hakusema ombeni hivi, mapenzi yako yatimizwe? Sasa ninyi mnaoomba, sisi tunaoomba, tuache mapenzi ya Baba yatimizwe. Tusitake kwamba mapenzi yetu yatimizwe, bali mapenzi ya Mungu ndiyo yafanyike. Bwana kaniambia zungumuza na hawa watu ambao wako wananiomba, wananililia kabisa usiku na mchana na waona. Lakini sasa nikitaka kuja kuwatendea nakutana walishaga kwepa, walishakimbia. Sasa walikimbia kwa sababu mimi Mungu sikuendea mapenzi yao. Ukimuomba Mungu, subiri, vuta subira, jifunze sana kuomba katika maombi yako yote, katika maombi yetu yote tuwe tunamwambia eti Mungu, mapenzi yako yatimizwe, ili kwamba Mungu atende kwa wakati wake. Inakubidi sasa umuombe Mungu tena akupatie ile nguvu ya kusubiri, ili kwamba Mungu akufikishe kwa muda ambao atakwenda kukujibu. Inatubidi tuivute subira. Eti watu tumemzoea Mungu sana na kumfanya Mungu sisi tusimfuate yeye ndio atufuate. Na huku Yesu alishasema kwamba tuombapo tuseme Baba yetu liye mbinguni, kwanza jina lako litukuzwe, ni kumtukuza Mungu. Pili, mapenzi ya Mungu yafanyike, sio mapenzi yangu. Bwana tusaidie sana. Mungu anajua wakati atatujibu, lakini tusikimbizane na Mungu sana kwamba Mungu aendee fikra zetu. Tuache tutembelee mapenzi ya Mungu. Tujifunze kutembelea mapenzi ya Mungu. Bwana, naona wengi walimuomba kweli, lakini kwa kuomba kwao tukaomba vibaya, tukitaka Mungu atembelee mapenzi yetu. Sisi hatutaki tutembelee mapenzi ya Mungu, tunataka Mungu tumuombe kisha atembelee mapenzi yetu. Hilo halitawezekana na hata halitakuwaga, hapana. Kwa sababu mganga, mgonjwa ndio anafuataga mganga, kisha anasubiria sasa mganga amuelekeze. Okay, utakunywa doze hii, unapaswa kukamata dawa hii, unapaswa kufanya hivi, unapaswa kujishika hivi. Sasa ukitaka kuleta ujuaji kwamba hapana mganga, mie ninajua kufanya hivi, mganga atakuacha. Huo mfano ndio nilipewa. Ukienda kuomba tiba kwa Mungu, subiri muda wa Mungu.
Amen. Ndipo nikaongozwa tusome hili neno Mathayo sura 6 mstari wa 9 mpaka 10. Kisha tutaruka huyu huyu Mathayo 6 mstari wa 13. Inazungumza kwa ajili ya sala ambayo Yesu alitufundisha kwa kuomba. Kisha tutasoma Mathayo sura 7 mstari wake wa 21. Inatufundisha namna ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kisha tutaongeza Yakobo sura 4 mstari wa 15. Tutaongeza Zaburi 115 mstari wa 3. Tutaongeza Isaya 46 mstari wake wa 10 na juu ya mapenzi ya Mungu kufanyika. Zaburi naye anatuambia kwa ajili ya hata Mungu asipojibu, yeye ni Mungu wa kuabudiwa tu, hakuna kenye kitamubadilisha asiabudiwe kwa sababu wewe umekimbia kungoja mapenzi yake. Atabakia tu vile vile ni Mungu wa kuabudiwa. Usipofuatana na taratibu za Mungu na kumsubiria mapenzi yake, atabakia tu Mungu ni wa kuabudiwa tu. Au asipojibu, yeye tu ni Mungu wa kuabudiwa. Tutasoma Waebrania sura 6 mstari wa 17, kutaka kwa Mungu, matakwa ya Mungu au mapenzi yake ndani yetu. Kisha tutaongeza kusoma Waefeso sura yake 5 mstari wa 17. Tamalizia Isaya 66 mstari wa 2. Kutetemeka mbele za Mungu. Tunapaswa kumtetemekea Mungu. Tunapaswa kumfuata Mungu. Tunapaswa kusubiri mapenzi ya Mungu yatendeke, sio mapenzi yetu. Tusifuate mapenzi yetu, maana yanaweza kuharibu. Lakini mapenzi ya Mungu ni mazuri sana. Baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu zinatajirisha. Bwana tusaidie ili tuendee mapenzi ya Mungu, ili tuyatimize mapenzi ya Mungu na kuyatembelea mapenzi yake na kuchunga zamu ya Mungu na kuchunga mapenzi ya Mungu yatendeke kwa maisha yetu. Ndipo hapo tutapata baraka ambazo hazina majuto. Ndipo hapo tutapata baraka ambazo zitadumu milele, na Bwana atatuokoa, na Bwana atatubariki, na Bwana atatupatia mwisho mzuri. Shalom, shalom.